Shika maiki nne.
Nchini Misri kwenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Kwanza, maandalizi ya kikosi na wachezaji wenzako yamefikia kwa asilimia ngapi kwenda kuwakabili Al Ahly?
Na maandalizi ni mazuri na yamefikia katika hatua kubwa, kwa sababu pia ni mchezo muhimu na ni mchezo wa mwisho katika group letu na ni mchezo ambao utaonyesha nani anaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tumejipanga vizuri na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Unaamini utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa kuzingatia matokeo ambayo mliyapata hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kikubwa kila mchezo ni katika hatua hizi ni mgumu, na especially katika mchezo huu lazima utakuwa mgumu kwa sababu sisi tunahitaji kuwa wa kwanza na hao pia wanahitaji kuwa wa kwanza. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri basi ataweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Ni tahadhari gani ambayo kwa quality ambayo wanayo Ahly, vitu gani ambavyo mnatakiwa kuwa navyo makini?
Kikubwa ni kutofanya mistake nyingi katika mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji ni kila tunapopata nafasi kuweza kuitumikia vizuri hiyo nafasi ili kuweza kupata ushindi. Lakini ikitokea tukafanya makosa mengi na ukiangalia quality ya Al Ahly, basi tunaamini tunaweza tukapoteza mchezo huo. Lakini kama tutakuwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo, naamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Diki, mmetoka kwenye kilele cha furaha, namna gani mmejipanga sasa msije mkatoka nje ya mchezo?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu ule ni mchezo tu, kweli tulipata matokeo mazuri, lakini tayari umeshapita na tuna mchezo mwingine mbele. Kwa muhimu ni kusahau yale ya nyuma na kuangalia katika kitu kinachofuata mbele, na tunaamini tutafanya vyema.
Ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani kucheza mchezo na kwanza na mtu ambaye amefuzu na nyinyi tayari mmeshafuzu?
Haiwezi kuwa ngumu sana na haiwezi kuwa nyepesi sana kwa sababu wote tushafuzu. Kikubwa hapo kila mtu anapambana kuweza kuongoza kundi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tupo tayari kupambana ili kuweza kuongoza kundi, lakini tunaamini nao watakuwa wanahitaji nafasi, hawezi kukubali kiwepesi. Kwa hiyo yule ambaye atapambana kwa 100% katika eneo la kiwanja basi ndio atapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Mnakwenda kwa energy ile ile au mnakwenda kiupesi upesi au kwa sababu tayari mmeshafuzu?
Energy ile ile, kwa sababu kama nilivyoanza kuongea mwanzo kwamba tunahitaji nafasi ya kwanza, kwa hiyo hatuwezi kupunguza energy, kwa hiyo energy itakuwa ni ile ile.
Asante Dick.
Hapo hapo.